Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza ukatendewa matendo mpaka ukashangaa. Kikubwa namshukuru Mungu jamani. Yaani Mungu wa madhabahu hii ni Mungu ambaye hana masihara. Yaani ina maana ukija hapa kama unakuja kujaribu, aisee utaumbuka na shida zako. Niliingia TikTok nikakutana na nabii, nikaangalia shuhuda za watu nikavutiwa. Nikaja siku ya Jumanne. Nikaonana na mtumishi, alinishauri mambo mengi kutokana na changamoto kubwa lilikuwa ni ugonjwa wa mamangu mzazi na changamoto za kwangu mimi. Ina maana ni mtu wa kuja kutoka Geita, nimeachika huko. Lakini nimetoka kule nikiwa na changamoto za kuachika, maelewano hayapo na huyo baba, kanitelekezea watoto, hataki kitu chochote kuhusiana na mimi, yani kusikia sauti hata habari za watoto. Haya, hapo hapo mama ndo mgonjwa. Kwa hiyo nikasema yote namwachia yeye. Nimepambana, tukawa tumepewa rufaa, tumekuja huku Muhimbili, matibabu yakawa yameanza Ocean Road. Lakini kila tunapoenda Ocean Road vipimo ni vingi. Yaani ukienda na hela kidogo unarudi. Basi mimi nikaja nikamwambia mtumishi, akaniambia lete picha ya mama. Akawa ameiombea pale na mimi. Akaniambia utakuwa sawa. Tukashinda kesho yake, siku iliyofuata tukaenda hospitali. Kila tunapoenda hospitali waga ni vipimo 10, 9 vimepungua 8. Lakini hiyo siku daktari aliandika vipimo viwili. Sikuamini. Hivi vipimo viwili.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Kiukweli nilistaajabu. Mama akaniambia vipi? Nikamwambia ndugu huwezi amini. Akaniambia huko ulikoenda basi Mungu anatenda. Kwa kweli tulipima, akaonekana mama hana shida kwenye figo wala ini, hivyo anaruhusiwa tu kuendelea na dawa kama kawaida. Tukawa tumerudi.
Ongeza makofi.